Kuna baba wengine wao hawanaga kusema viatu apige brush. Yaani dundo likikaa kama stendi pale mwezi mwezi akichukua anavaa anaondoka nalo. Au saa nyingine mtu anatundika juu yani nguo mfano kwenye zienga.
Viatu ndani. Kiatu anatundika juu.
Sasa juzi hiyo tabia mimi sikuipenda kwa sababu kuna baba kaja pale kavaa buti lake tu la kawaida, mwenyewe tumekaa kwenye starehe. Anakunywa kinywaji chake. Cha kushangaza tumeona limetoka dundo kumwishoni limeruka kule mbele kwenye yule mwimbaji. Kaangusha hadi mic ya yule mwimbaji. Tunaangalia dundo limetoka kaa limi kwa mbele, wale wote wa pale mbele wamekimbia, wamesogea upande wa pili.
Kwa nini karusha?
Sikiliza sasa, sisi tunashangaa upa ile kukiga hivi kaangusha mic. Sie tena wote kimya, tunaangalia kule mbele kichwa tu kimetoka. Yule baba kimya kasha mguu wake. Kama sio yeye alofanya lile tukio. Ikabidi yule mtangazaji mbele atangaze, jamani mwenye ile dundo nani? Kwanza ustaarabu gani? Baba yule kanyamaza kimya. Ikabidi watangaze hakuna mnanyanyuka paka akaguliwe viatu, kachukua ile mguu kaeka kule mguu mwingine anakaa na miguu miwili. Sisi akabidi tumuje hapo pembeni. Wewe mbona mguu wako mmoja? Oh, nisameni, angalia hapo chini nge kimo kacha dole.
Mwingine uko wapi? Kaingia ndani.
Hasa mama ningefanya kia kikao sikia kaa anachomoa nirushe ndo kimeruka kule mbele. Kama ustaarabu kwa ndo kurusha nje kuna huku.
Kwa hiyo karusha hivi mguu.
Nge alikuwa anamtekenya akamwambia bora yangu nilivyostilika na nge kuka kubia ningepata maumivu mimi nisingekaa hapa.
Kwa kafanya hivi hivi. Karusha.
Kausha kiteke pa kimepaa juu hapo kasha mguu chini tuli akatuliza, anaangalia wale taarabu mbele wanafanya nini? Ah, kingempiga cha uso.
Hiyo sio kimempiga piga mwimbaji.
Eh? Yaani mpaka mle nani analalamika, kwani nambadiliki jamani kila siku tabia hizi zisizokuisha. Baba yule kachukua kiguu, yani nusu achukue mguu aingize kwenye kiatu cha pili aonekane kana mguu mmoja kwa aibu. Maana anapita yule mtangazaji meza by meza, angalia alikuwa na kiatu nani.
Anakagua
Anauliza, angalia hapo chini kamsaga saga na mguu wa pili.
huyo nge.
Eh? Kwa nini amkagui? Yaani mtu anachukua kiatu hadi nguo kwa dada yangu nakwambia. Hiyo huyo mwenye kiatu Mwingine anaweza kaenda sehemu au taba mtu kanguta kaa anapiga mbeleni.
Ya nguo sasa hivi isema.
Pa, wewe vipi? Anaangalia mbele kaa anazuga. Dakika mbili anaingiza kono anarusha upande wa pili kwenye meza pili mbio. Tandu hili kwenye meza mnakimbizana. Yaani watoka na du wao kwa walikotoka wanakuja kuwabwaga kwenye mabaa. Limeshakurupuka kwa hata kupiga pasi alipigi linavaa ile nguo. Kwa nini mtu asipige pasi asikague?
Viatu kama hivyo asing'ote.
Mtu kausha kidundo sasa kimbele kimetuna sasa cha udongo kimepiga pale kwenye nani ile bango. Kingempiga mtu usoni je?
Ingekuwa balaa.
Lakini ndo mtu hata kama tuna mazoea hayo tuyaache. Akwambia akimeushwa kiatu kama bunduki. Ta! Yule mtu kausha miguu kimya. Watu jamani kiatu cha nani kimya kana tuseme kama mdomo. Anangoja watu vinafana toka nje unavyopiga makofi na bouncer. Yaani ukishana kama tatizo wewe utamkoma bouncer makofi atakayokula.
Kwa hiyo
Ungempiga mwimbaji kimya. Naomba samahani, naomba samahani nini? Abeba mnyama wako kuja naye unamnyanyua tale nge unaondoka naye nje. Unapata shida wewe na mdudu kumvumilia dadangu kazi.
kweli uweze.
Yaani huwezi we. Hata we mwanamume milionia mwenye hela zake lazima udhalilike hata kwa dakika 5 akuone poe roho. Kingine kwenye birthday, sisi huko wenyewe unapofikia umri wa watoto unamlea mwanao keki na vitu vidogodogo unaweka uwanjani watu wafanye kama swadaka. Lakini atokea kundi la watoto kama 100. Yule mwenye birthday aonekane, unaonekana wao warefu. Muda umeweka vitu vyako pale mbele kikili kikili kama mtu anaingiza mikono kwa chini shangana watu wanaiba biskuti mama, mara vurugu vurugu ile mishuga pale mbili sahani nyeupe keki hata ilipopotelea. Wale wanakimbia. Tufanyie wapi vyumbani?
Watoto
Ukiuliza wazazi wao hawajui tarehe za watoto wao wanunulie keki. Yaani paka unaweka kama mikingamo unapiga mifuta kile mtu kashagiza kona kashatia dole kasharibu keki yako. Wewe na wewe baba nakufahamu mamako dakika mbili pesa sahani nyeupe vitu vyeupe mbaki wewe na mwanao mlangana usoni mashavu.
hadi keki.
Zakati ya kona mtu akamega kaa panda anakula anakimbia nalo. Akianzisha huyo mmoja atoka kundi zima anaanza kaa vurugu.
Kwa nini unafanya hivyo?
Si unajua kwamba kuna wazazi wengine wagumu kwenye mambo ya birthday huku kwetu. Mtu kashazaliwa tangu mtoto umri wake hajui tarehe. Wao wanajua kuzaa tu. Kwa hiyo akiona keki ya mwenzake yule mtoto baada mfundisha mwanae ustaarabu, wanaambia ni birthday, mradi akakwalibele shughuli yako. Ushaka keki yako pale uwanjani unaanza jamani leo birthday ya nani? Fulani bini fulani iliyatoka kundi kawa nasukumana. Kikili kikili pale mradi wako kupoteze baboya, ushangae keki sengea upande kali imemegeka upande wa midoli ilipotokeza meusi. Mtu unabwata mpaka unalia mtu 15,000 kwa 30,000 kwa mtoto wako kumfurahisha. Mpaka unaambia pange foleni. Basi pangeni foleni kama shule. Na maana kikeki kikatwe kipande wale watu wote. Bila hivyo dadangu vurugu itakapotokea pale haifai. Unachukua kiatu mpaka unapiga vichwa na kila watu bado wanavyo. Kwa hiyo ustaarabu hawana, ina maana kunapotokea shughuli inatokea kama vita pale, ni mradi ile shughuli ivurugike pale, wakeke wale wao, wewe uliomlia mwanao kwa uchungu asile, mtoto akaanza kucheka, dangazo wavyogombana, vurugu tupu.
Hey.
Tena hata wapige makozi mzoka kazana na kozi la nguvu akimza anavuta ile keki anagombana naye. Mpaka unauliza, jamani ndio keki. Ndio shazo kwa sasa imekuja kwa watoto tena. Ile mambo ya kusukumana mpaka anaenda kulivamia keki, wamekuja kwa watoto na wanaiba keki.
Watoto nao wamekuwa na tabia kama za wazazi wao.
Yani kama za wazazi kwa kweli. Mtu kabisa anamwambia mwanangu kwenye basi ile pale kwenda kushtaki. Ai, angefanya kaiba peke yake, sio alikuwa watu wengi. Kwa hiyo mtu anafanya kama kusudi.
Mamake.
Mpaka tunafanyia vyumbani kwetu, chumba kimoja unaita watoto kama watano ndani, wamejaa madirishani wanachungulia kama nzi. Keki shilingi ngapi? Wewe mzazi unashindwa kutoa hela ukamtengenezea mwanao keki akala. Basi umeshota mayai na maziwa kwa kutengeneza nyumbani ya mtoto akala. Wanafanya kusudi wazazi wa huku, uchungu wa kutoa hela. Nasema huyo mtoto masikio kama paka amemnyanyuka, keki inaondoka, ashangaa macho ampepea pepe, huyo anaondoka kwa upe. Mzazi hasira vibwato, haifai, ndio ishaondoka, watu hawajali hilo. Na nje ndo kazi yake ndo hiyo. Utasukumwa wewe makalio, mwingine apita chini akanyanyua akanyanyuka, mwisho unanyanyua mguu juu kaa stand awapite tena. Mmemalizika kupita, haya kwendeni, haya chukue na nani kibiriti mkawashe nyumbani moto. Unamalizia hasira. Yaani kama tulivyosema, yani hiyo ni kama uruka ya huku kwetu. Kwa sababu kama mnakumbuka nishakuhadithia kwamba mtu keka keki yake kaomeka kama mabanzi, katoka mtu nyuma kwa tunachungulia, katoka katusukuma. Bibili bibili mkono umeingia kwenye keki pa. Anamwangalia mwenyewe mwenye shughuli. Mwenye shughuli, toa mkono mama. Anaburuza, toa, kalambe mbele, huyu anaondoka. Mshaniharibia tena kuna nini? Anamwambia yule mlinzi, weka vizuri makuti, weka makuti aende zake. Wote makalio nyatu nyatu kama unajipu kwenye mapaja unanyata.
Hivi mtu alitoka kwa nyuma akawasukuma.
Anasukuma huko, anabia kusukuma jinsi mmekaa mnakaa hivi kama mnachungulia, atoka mtu kwa nguvu zake anasukuma. Wewe tena speed ya kusimama unafumba macho tena kumvamia usoni tena ngaa. Wewe na yule mnaangana usoni.
Kwa hiyo mtu spidi ya kwanza breki kwenye keki.
Hiyo bwana kawaida. Yaani hiyo kwetu ni kawaida sana.
Kawaida. Sasa kwa nini mtu anasukuma?
Sasa ingia tatu wanapigana, unaona baba mdogo nyumbani chumba kipe wanapigana, wewe ndio wa kwanza kuchungulia kwenye kitobo kama kile.
Unaenda kuchungulia.
Anakuja mtu wangu wangu anasukuma ule mlango, wewe ndio wa kwanza kule chumbani afu unafungiwa mlango. Wenzako kitanda wanapigana wewe tena, kelele. Wale mpaka nasikia zekea wanashtuka kwa sababu umechika wewe unapiga magoti unaomba msamaha wanaopigana. Yaani wana tabia mbaya kwa. Ngumi zinatokea ndio wa kwanza kuchungulia kwenye mlango, anakuja mtu anakusukuma wewe ndani afu anafunga ule mlango, mkoa wa tatu na unafanyaje? Kelele zinazokupiga wewe tena wale wanaopigana na nyama za kimya kuangalia unapiga kelele. Kaingilia wapi huyu mtu na milango imefungwa? Lazima ugomvi upoe nyamaze. Wote wanang'ang'ania mlango kaa paka unakwangua utoke nje. Wale apigwe apigwe. Ukitoka sura hii machozi ya kupepesa. Ndio maana hata wale waimbaji wetu wanaimba hata kwenye kuchukua zile wanachukua kwa uoga.
Kwa nini?
Anza katika mkono mlevi kama anavuta ile kona anaenda naye chini, chini mwimbaji juu. Kaganda namna ibausa anakuja wangu wangu anamsukuma yule mwimbaji mbio. Yaani kwa yani hawana tabia ambazo tofauti.